Haya. Sasa tunakwenda kuangalia baadhi ya vitu au hicho kitu kimoja ambacho kinaweza kutusaidia au ni nguzo kubwa ambayo inaweza kutusaidia sisi kuweza kuiona mbingu. Yesu anasema hapo. Nianze nipatie kitabu cha Yohana
Yohana Mtakatifu
sura ya 11
11 ngapi?
Mstari wa 12.
11:12. Neno la Mungu linasema,
Somea hapo kwa sauti kidogo.
Basi wale wanafunzi wakamwambia Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake.
Okay, nenda Mathayo 11:12. Mathayo 11:12.
12 inasema 12 inasema hivi, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Sasa tunaanza kuona kwamba kumbe ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu. Kwa hiyo tunatakiwa tujue sisi wanadamu leo kama tunahitaji kuweza kupata ufalme wa mbinguni, tunatakiwa tuwe na nguvu. Sasa hizi nguvu tunazipataje? Na hazipatikani kizembe. Ni kama vile ambavyo unaona watu wanakesha gym kuzitafuta nguvu, vivyo hivyo na wewe sasa, kama nguvu za kuhitajika kuingia kwenye ufalme, wewe pia unatakiwa ule gym yako ya kiroho. Kwa hiyo sio mchezo kuingia mbinguni. Anasema kuingia ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na hao wenye nguvu wanauteka. Sasa nahitaji tuanze kuangalia hizi nguvu ni zipi, maana tusipoangalia hapa, na hizi nguvu ndizo ambazo shetani anahitaji tusizipate ili tusiweze kupata huo uzima, kwa sababu yeye pia anajua kwamba tunahitajika kuingia mbinguni, na ili tuingie mbinguni basi tunahitajika kuwa na nguvu. Tuko